Simba la Masimba bwana, juzi lilikuwa Mombasa bwana. Bilioni 1, watu wakasema hizi fiksi sasa zimezidi.
Kweli bwana, kweli kweli bwana, mdanganyo bwana, mdanganyo mmesomea nini? Diamond awadanganya, atawadanganyia nini? Sema tu. Mimi kama mtoa kodi, kile kitanda abadilisha ise. Kitanda kina miaka 7.
Dada
Kitanda nilizungumza mimi kwenye Nipe Kodi ya YouTube. Kitanda kalalia Hamisa, kalalia Zari, kalalia Tanasha, kalalia Zuchu, kalalia Aliyah, kalalia nani? Sijui demu yule Mnyarwanda, demu yule wasio kutoka kitanda abadilisha. Mimi nakubali analipwa mabilioni, Mombasa ameitwa ameenda kulipwa mabilioni, na Nandy amepewa mahela marefu, lakini bwana Nasibu, magari ya kifahari unayo. Bwana Nasibu, badilisha kitanda, nimekiona Zuchu amekiposti, amekiweka maua. No, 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 badilisha kitanda.
kitanda 5 kwa 6.
Hapana, badilisha kitanda mdogo wangu, mimi usiniangushe, watu watapata la kusema.
Kitanda cha bilionea 5 kwa 6.
Hapana, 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 gari, mabodyguard.
Bwana Mwijaku anasema hata watoto wake hawalalii kile.
Achana na Mwijaku, achana na Mwijaku bwana. Wewe Nasibu nisikize mimi, watu wangu nisikizeni mimi. Wewe badilisha tu bwana, usiwape watu wa kusema.
Lakini wewe pia umepata aibu kwa kile kitanda.
Bwana mimi nakuomba tu, ngoja ninong'oneze. Bwana Nasibu, badilisha hicho kitanda, unanitia aibu. Mimi watu wanapata la kusema, mimi nasimangwa sasa, imekuwaje sasa jamani Nasibu? Vipi sasa eh?
Tajiri mwenye cyber truck.
Magari. Sio kweli mabilioni analipwa. Lakini kitanda Nasibu badilisha, watu wananieleleza mimi. Yaani DM zimejaa.
Bwana, tajiri wetu ndo kitanda chake.
Kitanda, kitanda. Hapana, badilisha. Fanya namna.
Keko 350,000.
Fanya namna, fanya namna. Ile sio alikinunua milioni 4 sijui. Sema alipewa.
Alipewa.
Mzee furniture sijui na jamani, Danube.
Miaka mingi lakini.
Danube. Danube ile, Danube ile.
Miaka mingi lakini iliyopita. Lakini miaka mingi iliyopita.
Miaka mimi nakwambiaje?
Kaja Zari.
Kwanza kaanza Hamisa na kilalia kisiri. Yule officialini, Zari, Tanasha, Zuchu, Aliyah, wale demu wa Rwanda yule, yule demu wa Burundi yule, sijui na hivi. Bado wale wanaoingia kwa siri siri. Na siku nyingine sasa ujue. Unajua mama ni mama. Yule bado mtoto kwa mama yake. Ukute na mama yake siku nyingine maskini naye anakilalia. Hapana bwana. Acha tu.
Jamani, tumezungumza mengi ndugu yangu. Wanasema Marioo kama kuna namna kwenye standard yake ya kimuziki ameshuka kidogo baada ya kuwa busy sana na Paula. Ina ukweli yote unavyoona?
Hajashuka. Hajashuka.
Wanasema kwa level aliyokuwa nao miaka miwili nyuma Marioo tungemzungumzia sasa hivi kwenye hatua zingine kubwa kabisa, lakini kama amestaki
Hajashuka. Na anajua nini anakifanya, hajashuka. Hajashuka wiki 2 3 4 kasoro hizi. Hajashuka. Lakini huko nyuma mwezi nao huko alikuwa ameshuka. Marioo yuko na single na Harmonize. Single inafanya vizuri. It's all about numbers. Huko YouTube mambo ni lele lele. Maboss lady wote wanaangalia wimbo wa Marioo na Harmonize. Na Christmas hii hapo nataka kusema nini? Yaani ikiisha kufikia mwaka mpya wale watu sijui wana viewers ngapi. Kwa sababu wewe mfikirie mpaka sasa wana viewers wangapi. Mambo ni lele lele. Marioo kajua nini kinafuata. Ametoka wapi sasa anaelekea wapi? Kamaliza malezi jamani. Marioo amemaliza ulezi, kwa hiyo amerudi. Amerudi, amerudi, amerudi tena. Ila tu ni muase nyimbo zisiwe za tafsida zinazomaanisha matusi matusi. Tunashindwa kusikiliza tukiwa na watoto wetu. Ule wimbo uliopita ule baby naomba niweke. Bwana binafsi mimi nashindwa kusikiliza na watoto wangu. Fika pale nasogeza. Kwa hiyo huenda labda moja kati ya vitu vingine ambavyo vimemshusha kidogo, aende vizuri kama ambavyo alikuwa anatupeleka. Sio na matusi matusi, si ndio kina mama. Yeye mwenyewe kashakuwa baba. Mwanae ataamka atasikiliza. Wanafanya hayo mambo kina Diamond Platnumz, lakini hawajavuka mpaka Marioo alikofika. Marioo kama kavuka sana hivi Kwa hiyo aste aste roste roste.
10 ya Shishi Food ambayo ilifanyika juzi, mambo yakawa ni mengi sana, lakini kauli moja ya Shilole ambayo watu waliibeba ni ndoa ninayo na natamba nayo. Maimatha wa Jesse, mama wa Zandani, Shishi Food bwana Shilole, ndoa nayo na anatamba nayo.
Kwa kweli kuolewa ni jambo jema, lakini kuolewa na kuachika, kuolewa na kuachika, kuolewa na kuachika, Kuolewa na kuachika si jambo jema kwenye jamii, haswa ukimwangalia Shilole ana watoto wake wa kike wadogo, mabinti wale wazuri, na kama ambavyo tunajua watoto wanajifunza kutokana na matendo, watoto hawajifunzi kutokana na maneno. Kwa hiyo kidogo inaweza ikawahatarishia, japo ukiangalia kwa upande mwingine Shishi sio kwamba anapenda, yani kama vile sio mstahimilivu au kama vile hapendi kuletewa. Wakati kwenye ndoa, wakati mwingine unaweza ukaletewa ukaletewa mpaka ukaletewa tena, lakini unachotakiwa kufanya kama mwanamke unatakiwa uwe mstahimilivu, kwa sababu leo hii anashindwa kuvumilia kwenye ndoa yake, lakini kesho atapewa mkoa au hudumie, atapata kero kama anayoipata ndani ya nyumba yake, ataukimbia mkoa, atakimbia jimbo. Kwa hiyo mimi sio kwa ubaya, mimi kama mfanyabiashara mwenzangu, swahiba, mimi namuomba awe mstahimilivu, awe mtulivu. Hakuna ndoa nyepesi, hakuna ndoa rahisi. Ndoa yataka utulivu, ustahimilivu, mpangilio mzuri, na ili uzidi kutulia vizuri kwenye ndoa ni vizuri umpatie kidogo mister hata katoto kamoja, ili mkikaa mna discuss maisha wote mnaelewana. Na uzuri kaka sasa hivi alompata anaonekana yuko smart kama walivyokuwa kina Romi, kama walivyokuwa kina Uchebe, na wengineo.
Lakini hapo hapo Ramai, inaonekana wale vijana vijana sasa ambao waliingia kwenye mahusiano na Shilole, tukianzia na Mziwanda, kina Romi, Uchebe na nini, umegusia swala la mtoto. Ni vijana ambao wamekaa kwenye mahusiano lakini hawajabahatika kwenye hilo. Ukiwa kama mama unahisi Shilole hayupo tayari kuwapa hawa vijana mtoto, pengine watoto waliozaa wanamtosha, sasa hivi ni muda wa kustareheka?
Shilole ni mwanamke mwenye maamuzi yake binafsi, ndio maana anaweza kaamua ndoa hii basi, ndoa hii basi, ndo sasa nataka kuolewa tena, kama alivyosema ndoa anayo, anatamba nayo. Mimi nadhani
Unamaanisha Shilole kwenye mahusiano yeye ndo anaendesha mahusiano yake, sio mwanaume
tumemsikia Romi pia amesema hayo kwamba mara nyingi huwa anakuwa na amri zake na mwanaume anakuwa na amri zake. Kwa hiyo 50 kwa mwanaume, 50 kwa Shishi. Lakini mimi nadhani hilo halijalishi. Shishi anabaki kuwa mwanamke mtakarikaji, mwanamke shupavu, anayejituma, lakini ni vizuri akaongeza ule umaridadi. Umaridadi ambao ukiangalia kati ya wapika vyakula Eshe Bweti anao. Umaridadi wa kutulia na familia, umaridadi wa kutulia na mume, umaridadi fulani hivi. Mimi namshauri akiwa anapika Shishi wangu apikie wateja wake, lakini hakikisha anampikia na mume wake. Ndio.
kama Esha.
Kama Esha, wajua, ngoja nikuambie, sisi ni mama, sisi ni walezi wa jamii, walezi wa familia. Tusikimbie hiyo, lazima tuwe wastahimilivu. Leo mtoto atakukera, utamtupa? Mume anakukera, unamuacha. Mpaka lini? Kama huwezi kumtupa mtoto wako, basi na mumeo mvumilie, mstahimilie. Vitu vinapokuwa viwili havikosi kugongana. Basi kitokea mmegongana, stahimilianeni. Shishi, stahimilia, haijalishi una gari, una nyumba, una biashara, lakini likija swala la ndoa halina mwenye nguvu zaidi. Hiyo ni mahaba. Zingatia neno haba. Anaweka na unaweka.
Wiki mbili nadhani au moja na nyuma bwana, tuliona video ya Nuhu Mziwanda, watu wakamwattack sana kwamba miaka aliyoachana na Shilole na kurudi na stori za Shilole ni kama amekosa mwelekeo hivi. Alilalamika kwamba sasa katika kitu anajuta kwenye maisha yake ni kipindi ambacho aliingia kwenye mahusiano na Shilole. Lakini leo pia wakati nakuja huku ni interview ya Romi 3D ambayo pia ameifanya, lakini pia anajuta kuingia kwenye mahusiano au kuingia kwenye ndoa na Shilole. Watu wawili wote ambao waliwahi kudate na Shilole wanajutia maisha waliowahi kuishi na Shilole. Unahisi ni kwa nini labda kwa upande wako?
Unajua majuto yana pande mbili. Yana upande wa kwamba bado namuhitaji ila amenikataa. Juto la kwanza. Juto la pili ni kwamba najuta amenipotezea muda wangu. Sasa kati ya hayo majuto mawili ingebidi watu tanabaishie. Kwa sababu kumlalamikia mtu, naomba funga mlango.
Na kwa sababu kumlalamikia mtu tu bila kueleza kinaga ubaga feelings zake kwa sasa kwa Shishi ni zipi, anakuwa kama
Wewe ni mtaalamu kabisa bwana, tuambie sasa, Romi unahisi anajutia kumpoteza Shilole au anajutia kupoteza muda?
Kwa Romi mimi nadhani wakati wake tu umefika. Ameamua Romi mwenyewe kuacha na Shishi ameamua kuacha.
Anajutia muda, anajutia kumwacha Shilole.
Anajuta mwenyewe Romi anavyosema, anajuta kufahamiana na Shilole, anajuta kumwoa Shilole, lakini Nuhu ana hamu hata kesho arudi kwa Shishi. Hata Uchebe, kuna wakati nilisikia wamerudiana walikuwa na Uchebe. Hapa kati wakati yuko na Romi.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.